Mjue.
Hamjafungwa?
Na JKT hajatufunga.
Wametutoka kwa kanuni ya penalti.
Tumetolewa kwa penati.
Kanuni ya penalti.
Mmenielewa? Penati hazina mwenyewe. Na penati nataka niwaambie, penati za leo Kolokwinyo amehusika.
Kolokwinyo amehusika, Kolokwinyo nani?
Kolokwinyo kahusika.
Yaani mauzauza tu.
Unajua kwa nini? Unajua Kolokwinyo lazima tuweke wazi bwana Dadi Manywele. Kolokwinyo amepiga hesabu. Tungeenda Yanga finali. Tungeenda Yanga finali, Yanga Princess ingefika finali, tungewafunga Simba.
Kumbe.
Simba Queens tungewafunga. Kama Simba Queens tungewafunga kwenye ligi tuliwafunga, tena huku kwenye ngao ya jamii tena tungewafunga. Wanaume kule ngao ya jamii wamefungwa, under 20, 17, 15 kule nako wamefungwa. Umenielewa na Yanga.
Ndio.
Haya, wao wangejiteteaje yani? Kona gani wako vizuri?
Wasingejitetea.
Hao wangesema kona gani wako vizuri? Kwa hiyo walichokifanya wakaamua kuchomekeza vitu pale uwanjani.
Kwa wachezaji waliokuwa nao.
Wewe hujaviona?
Weka vitu bwana.
Wewe hujaviona?
Sasa wewe hujaviona?
Wewe hujaviona?
Yaani waandishi sasa mlikuwa mnafanya kazi gani kama mvioni vitu Simba ameviweka pale uwanjani?
Ili nyie msivuke.
Sisi tusivuke.
Msikutane naye.
Kwa hiyo ule mlungula wewe hujajua kocha aliyeletwa hapa. Wewe ndo mwenyewe
Ina maana hamkutolewa JKT, imetolewa na Simba.
Yake Simba ndo ametuogopa Yanga.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Simba Queens ametuogopa Yanga Princess.
Of course. Sisi hapa nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna timu bora. Kuanzia Young Africans, umeelewa, mpaka Simba Queens, umeelewa, mpaka under 17, umeelewa. Sisi malengo yetu kuhakikisha mpaka mtoto wa miaka 3 mpaka miaka mingapi?
Baba mitano.
5. Umeelewa?
Ana
Kwamba yani akizaliwa, umeelewa, akiulizwa timu bora timu gani Tanzania hii, umeelewa, atakwambia Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Kwa nini? Kwa ubora ambao umeonyesha leo Yanga Queens. I appreciate. Kwa sababu gani? Ukiangalia benchi la ufundi lilikuwa na utulivu, kocha alikuwa na utulivu mkubwa, mpaka wachezaji, mpaka golikipa wangu. Umeelewa? Lakini kuna mauzauza ambayo yalikuwa yanafanyika. Nyinyi waandishi habari hamwezi kuona. Sisi kwa sababu tuna macho ya nyama. Sisi ambao ni mashabiki na wanachama ambao tunaipenda timu yetu, tunaifuatilia mwanzo wa game mpaka mwisho wa game. Umeelewa?
Tunaita mwanzo mwenga.
Mwanzo mwenga. Umeelewa? Kwa sababu hata ukiangalia kuna madudu fulani leo ulikuwa unaona kwa lazimeni wangu upande wa kushoto. Umeelewa?
Yaani wamechomeka kabisa.
Yaani magamga, yani kuna vitu ambavyo leo ukiviona unastaibika, unasema da, kweli hapa hatuwezi kutoboa.
Kwanza kwa pila lilopigwa lile.
Kwa sababu ile pia inaitwa pila sambusa nyama nyama. Ushakula sambusa ndugu yangu?
Pira zilipigwa?
Brother, sambusa nyama nyama.
Sambusa nyama, ile sambusa ukingata si kuna vitu fulani vina nani unanilio.
Umenielewa?
Umeelewa?
Vitu vinadondoka vile.
Ndio vile, kwa sababu leo bure ilikuwa imetulia.
Bwana we. Kwanza ni tuseme kwamba kama ni mchele, umesikia, kama ni mchele kwa pila lilopigwa la Yanga leo la kupikia pilau.
Lakini imepita ya mwisho tena hivyo hivyo imetolewa.
Of course.
Na nini pilau?
Nino
Ni pira
Biliani.
biliani pilau bwana tolewa biliani.
Pila pilau waachie Simba.
mmepiga pira biliani.
Pila biliani.
Pila biliani lilopigwa na Yanga Princess.
Pila wanakwambia pila biliani pila.
Yanga Princess.
Sababu ukiangalia yule striker wetu ile kama mzize ile.
Yule janini nikawa namwangalia nikasema huyu,
Kama
Hivi je, nini alichokifanya kwa kweli kinakuonyesha picha gani baada ya kusemwa semwa sana huko?
ndio maana nawaambia wangekubali Yanga Princess iende finali, kuna timu isingeleta timu. Kwa ajili ya nini?
Hivi wewe mwandishi, kama uliangalia kwenye nyuma ya goli la Yanga, sawa, wale wapiga ngoma wale walikuwa wamevaa sare gani?
Za
Nyekundu sema ukweli.
Nyekundu. Uso kigumizi mwandishi.
Sema nani?
nyekundu.
Walikuwa wamevaa nyekundu. Kuna muda sisi tukishambulia ngoma pia ile inapigwa.
Ngwango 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 ngwango.
Ngwa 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 tukishambulia.
Na maji mlikuwa mnaona myaoni wanarusha.
Umeelewa? Tukishambulia sisi wananyamaza kimya. Sasa wewe hujui kuna which and which, umeelewa? Lakini lazima nizungumze kitu kimoja. Sisi tunajaribu kuongea ukweli siku zote kwa sababu sisi tunalijua soka, tunaangalia soka la nje na soka letu la ndani. Kwa nini? Tunachambua soka kwa sababu mpira tunaujua. Sisi ni washabiki na sisi ni wanachama halali wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga ilipo sisi tupo. Umeelewa? Kwa hiyo leo tulikuja kwa support dada zetu Yanga Queens kwa sababu tumeona ubora wao, tumeona mpira wao, kwa sababu ni timu pekee ya Tanzania ambayo inajua. Hizo zote zilibaki JKT, sijui Simba, umeelewa? Hizo ni timu ni extra tuseme.
Sasa leo makosa yapo kwa nani mpaka aje kutolewa?
Yani nisikilize kama nimjibu hili swala.
Sikiliza.
Leo ukiangalia mpira ilikuwa 50-50, lakini kama ukiangalia ilikuwa riski kwetu, tumekosa zaidi ya magoli matatu. Umeelewa? Katika mpira hata
Sasa chomekeza vile vitu bwana. Wewe mbona uambie? Bila vile vitu Yanga nani JKT wangetoboa.
usije, umeelewa?
Sasa
Wewe mtu mpaka anapiga kabisa kwenye mpira unapinda unakwenda kona, ni kama maji umechimbia mtaro ndio hivi.
naambia
Sina kwambia. Yaani
Vitu hivyo.
vitu vimehusika.
Umechimbiwa.
Aya, tena ile ngoma unajua tulichofanya makosa.
alafu
Bora tungecheza, yani leo tungecheza sisi afu kesho wangecheza hao ndugu zetu, kwa sababu tulivyowatanguliza saa 7 walivyochimbia tu wakaelekeza tu ndugu zao, oya piteni hivi piteni hivi, ramani imekamilika.
wow.
Na ndio maana wakati inaendelea ile mechi, kama ndio maana nimekwambia kuna mtu mmoja alikuwa na kofia nyeusi, ile goli la nani huko kama uliona la JKT huku, alikuwa anazuia magoli.
Familia ujeketia
Sisi tumetengeneza nafasi ngapi za kutosha?
za kutosha.
Kwa nini tumeshindwa kuziconvert kwa magoli?
Bora.
Kuna mtu alikuwa anazuia huku mwenye kofia nyeusi, umenielewa? Yule mtu aliletwa na nani? Si aliletwa kutoka saa 7 mchana afanye kazi.
Wewe unajuaje?
Sasa mimi si nimeona, kwani mimi nilikuwa mbali uwanjani?
Wewe unajuaje?
Si nilikuwa uwanjani? Mimi ndo nakupa sasa data kwamba jamaa amekaa ameletwa uwanjani kwa kazi maalum kuhakikisha kwamba anazuia Yanga Princess haifiki wapi? Finali. Right, Yanga Princess sasa hivi tungezungumza iko finali. Kuna watu wangeanza kutafuta vibali vya kwamba TFF tafadhali swala la kupima wachezaji wa kike lirudi pale pale.
Kwa kile kilichofanyika na Giannini, tuna swala kupima kwani?
Mimi nakwambia Janini leo wamenipa maswali na majibu. Kwa nini watu walikuwa wanasema apimwe? Kumbe kuna watu wanatafuta striker. Kuna timu inatafuta nini?
Striker.
Korokwinyo. Simba inatafuta striker.
Kama
Soa afiti. Soa na Janini unamchukua nani? Namba 9.
Siso au nani?
Wewe acha mambo yako.
Nani?
Janini yuko hapa, Soa yuko hapa, wewe unamchukua yupi?
Ah, Siso tena nataka kumfanyisha Giannini na Soa kweli? Soa mwanaume unapiga.
Ngoja nikwambie. Janini ninavyokuambia, mweke Janini, mweke Mohamed Salah wa Liverpool. Haki ya Mungu mimi nakwambia, Mohamed Salah anaweza kaanzia benchi. Janini anaanza.
Giannini
Leo unamweka sasa, unamweka Soa, unamweka Janini, ndugu yangu, unatafuta nini? Dakika 90 anakanyaga Soa, anaosha kiti akitoka nani? Janini akuta kiti kiweka sawa. Wewe vipi bwana? Kwa mimi ndo nimekuja kujua leo kwa nini? Kwa nini wewe sikiliza, sikosei.
Unajua mwanaume simfanisha na mwanamke.
Wewe tayari yule si mazoezi si
Wewe ni mtu hatari. Umeelewa? Wewe unafikiri ngoja kwa unasikia? Mimi namwambia ukweli mwandishi. Mu Choice Sport.
Ndio?
Unahisi kama mimi natania au siko vizuri au sina akili?
Uko serious?
Walikuwa wanaleta propaganda kwamba Janini ni mwanaume ili waweze kumsajili kwenye timu yao wapate namba 9 halisia.
na sisi tumeshtuka.
Kuna namba 9 kama Janini. Na sisi tumeshtuka.
Ile jitu lina fitness.
Tumesema Cuba.
Nisikilize, ile jitu lina fitness. Umeelewa?
Acha.
Lina physically, linajitanua. Umeelewa? Yaani unajua ukimwangalia striker wa Yanga ile Clement Mzize unamuita bulldozer.
Clement Mzize.
Umeelewa? Sasa ni Jenny. Umeelewa? Ile Jenny. Ile Jenny.
Jenny?
Ushaona movie ya Nodi ile. Jenny, Baba Jenny.
Ah, naipata ile.
Baba Jenny.
Ndio tunamfananisha na huyu.
Ni hatari. Yote kumalizia.
Ile namba 9 hatari.
Kumalizia.
Tukumalizie tukwambie kitu kimoja.
Na mwisho?
Sisi tupo kwa ajili ya Yanga. Sawa. Maisha yetu ni Yanga. Sawa. Furaha ya kwanza inaanzia nyumbani sisi na wake zetu, si ndio?
Yes.
Furaha yetu ya pili kuhakikisha Yanga inabeba mataji sawa ya kutosha.
Ya kutosha.
Na sio Tanzania hii, lakini sasa hivi akili yetu na malengo yetu tuna focus kimataifa. Umeelewa? Sio Tanzania, kwa sababu Tanzania sisi hatuna mpinzani. Tunaachia wengine.
Ah, Tanzania mshamaliza.
Sisi tushamaliza Tanzania.
Nani sasa mpinzani?
Lakini yote kwa yote kama nilivyosema, tunampongeza engineer wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Wenyewe mpaka watu wa FIFA wana appreciate, wanasema bwana huyu mtu